Harmonize siku ya jana tarehe 28 ya mwezi wa kwanza alikuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao walishuka pale Villa Park kwa ajili ya kwenda kumsapoti Mbwana Ali Samatta kwenye mchezo ambao AstonVilla alikuwa anakutana na Leicester City, na hili ni kombe la Carabao, mchezo ambao ulimalizika kwa AstonVilla kushinda goli 2-1. Unafahamu kwamba Mbwana Ali Samatta alicheza kwa muda wa dakika 67 peke yake na baada ya hapo akafanyiwa mabadiliko, au sio? So Harmonize tulikuwekea video hapa ambazo zinamuonesha akiwa anaingia jana hiyo kabla ya mchezo kuanza, lakini baada ya mchezo vile vile alipata nafasi ya kukutana na Mbwana Ali Samatta, na hapa kuna hii video ambayo inaonyesha wakiwa wanazungumza baada ya mchezo kumalizika. Though video hii haina sauti, kwa hivyo huwezi ukaelewa ni nini ambacho walikuwa wanakizungumza hapa. Sasa haikuishia hapa, waliweza vile vile kupata chakula cha jioni kwa pamoja, na kuna hii picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na watu wengine upande huu wa kulia, na upande huu wa kushoto yupo Mbwana Ali Samatta, lakini vile vile Shaffih Dauda ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM, au sio? So unaona kabisa kwamba hii ni love tu ambayo Harmonize anajaribu kuionyesha kwa Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta. Kusafiri kutoka Tanzania ni gharama hiyo, lakini vile vile kwenda kununua ticket kwa ajili ya kuangalia huu mchezo ni gharama nyingine vile vile, na kuna swala la muda. So unaona kabisa ni mtu ambaye amejaribu kujitolea kwa kiasi kikubwa kuendelea kuonesha na kumwaminisha Mbwana Ali Samatta kwamba hayuko peke yake. Kuna Watanzania wengi sana ambao pengine wako nyuma yake na wengine ambao wangependa kusafiri na imeshindikana, basi yeye anajaribu kuonesha ama kuwa niaba ya wale wote ambao wangetamani kwenda kuishuhudia hii game live pale Villa Park. So amesafiri na ameenda kutazama mchezo huu siku hiyo ya jana tarehe 28. Na kama utakumbuka, Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu vile vile wa kwanza kununua jezi ya AstonVilla kabla hata ya nambari ya Samatta kuwa imetangazwa, kwa sababu unafahamu Bwana Samatta alitangazwa majira ya usiku hivi saa 7 saa 6 hivi waliweza kumpost AstonVilla kwenye peji yao, na siku ya pili yake Harmonize akaenda kutafuta jezi ya AstonVilla kabla hata ya namba ya Samatta haijatolewa. So unaona kabisa hii ni love ambayo amekuwa akijaribu kuionyesha since day one, na kama alivyoahidi kwamba yeye atakuwa mshabiki nambari 1 wa AstonVilla na Samatta, na hata kwenye show yake pale Tegeta ambapo alikuwa na kinywaji chake cha Sayona, unafahamu yeye ni balozi wa kinywaji hiki, aliweza vile vile kuvaa jezi ya Samatta na akawaimbisha watu wa Tegeta pale waimbe Mbwana Ali Samatta na vitu vingine kama hivyo. So hii ni love tu ambayo anajaribu kuionyesha Harmonize kwa Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta. Na utaelewa kwamba Watanzania wengi walikuwa pale, nimemwona Bongo Zozo lakini vile vile Kitenge, kuna Salim Kikeke, wote hawa wameenda tu kwa ajili ya kuendelea kumsupport na kumshangilia Mbwana Ali Samatta kwenye game yake ya kwanza. Utaelewa pressure kubwa ambayo ilikuwa kwa social media kwa baadhi ya Watanzania wengi. Ukipita kwenye peji ya AstonVilla wamekuwa wakiendelea sana kuongea mengi kuhusu Mbwana Ali Samatta. Wengi wanajivunia na kuendelea kuona kwamba hii ni opportunity ama nafasi pekee ya Samatta kuionyesha dunia kwamba Tanzania vile vile kulikuwa kuna talents ama vipaji. Kwa hivyo kwa Harmonize kusafiri kutoka Tanzania mpaka Uingereza Villa Park kwenda kumshuhudia Mbwana Ali Samatta, naamini ni kitu kikubwa sana, na hata Samatta mwenyewe nadhani atakuwa amejisikia vizuri kuona kwamba wapo wachache ambao walipata nafasi ya kusafiri na kwenda kujumuika na yeye, au vipi? Unaona mtazamo gani? Pengine share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.